Ni hatari, ni hatari, ni hatari. Karibu tena kupitia Mbavu TV Online ikikuletea taarifa zinazoendelea hapa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa wandugu zangu wa Kongomani, na waleteni voice ama sauti ambayo ameituma mama wa Kinyamulenge akieleza mambo kadha wa kadha, lakini kabla ya yote naomba msamahani, ila nitahitaji tusikilize hii sauti ili tu comment kupitia sauti yake ili ajue kwamba Wakongomani wapo na wanajua anachokifanya. Bana, msikilize kwanza huyu mama Mnyamulenge huyu anachokiongea.
Baba Kongomani banayua ukweli, banayuaga kama Banyamurenge bako intelligent, ana banayuaga Banyamurenge banakuaga na akili. Sisi tunatumiaga akili, hatumutumiagi maémotions, hatutumiagi eti tulisema vitu vyetu tunatumiaga akili. Balizania hii game bameshinda juu baliingia juu Trump alisema kuna siku na sisi Trump atasema tuingie, na sisi hatuingiagi tu hivi. Kwa nini hajatutoa Bukavu? Kwani hawawezi fikiria? Kwa nini hajawaambia batoke Goma? Hawawezi fikiria juu akili yao inakuaga kwa kucheza miziki, kwa kuna kukula, maakili zao zinakuaga kukula, akili zao zinakuaga kucheza miziki. Yani akili ya Bakongomani inakuaga inaishiaga tu hapo. Yani ukimwekea muziki, mwekee na pombe, umwekee na chakula, nyama, akili yao ndo hapo sasa. Lakini mtusi mbele umpatie chakula anafikiriaga kwanza. Mtusi mbele ya kufanya kitu huwa anakuaga na plan, anasema plani A ikishindikana plani B. Sasa hiyo ndo tuko kwa plani B, Banyamurenge tuko kwa plani B. Kwa nini abatuambia tulitoa point zero, point zero imetoka. Saa hii tuko karibu, Gipupu imetoka. Ha. Tuko karibu hapo tunaangalia Fizi, tunaangalia Baraka, tunaangalia michezo wanacheza. Tuwaambie sisi Banyamurenge tuko na akili, tuko tunatumia akili, hatujashindwa, hamujaingia kwa nguvu yenu Uvira, tuliwapisha tukatoka, lakini tukirudi tutarudi tena kwa nguvu yetu na mtakimbia. Mimi kenye naambiaga Bakongomani, mupende musitaki, Kongo tutaishi na tulikuwa tunababembeleza tunaishi tu na Banyamurenge tu. Saa hii tukirudia tutarudi na Bagande, tutarudi na Bakenya, tutarudi na Banyarwanda. Vile unasikia mtusi wa Murundi anakuya yani hiyo Uvira hautakuwa unajua mtusi Murundi, mtusi Mnyarwanda, mtusi Mnyamurenge, mtusi batusi ba Kenya, hautajua batusi ba Kasai, yani itakuwa Ruvande na ba Ethiopia, hamtajua batusi ba Israeli.
Ethiopia na Ethiopia.
Sisi wote tutamixia kwa hiyo Uvira, mtashangaa muzibura, nyinyi mtapotea. Nawaambia Wakongomani mtapotea mwa hiyo Uvira, na sisi tunatumia akili, mnyinyi mnatumia bushenzi na bupumbafu yenu, lakini nawaambia tukiingia Uvira, mkiona tu Uvira, hapana hiyo eti Ndayishimiye amesema. Ndayishimiye tunayua ni Muhutu, ni FDLR huyo, hata hatuambii kitu. Tukirudia sahii tunaweza tunakaa tuna contrôle hiyo airport ya Burundi. Kwa nini haifanyi? Juu sahii iko kwa mikono ya AFC, tunaicontrôle na tuko pale, mumeturudisha nyuma kidogo, tukarudi tuna contrôle airport ya Burundi, tunaicontrôle. Ndege haiwezi simama tukiwa pale, hatujataka haiwezi simama bado tu tuliwachako kasenta ka Uvira kutoka sijui Kavimvira kufika Kalundu, ndo mnafurahi eti wametoka Uvira. Tulitoka, lakini nawaambia sisi tuko na intelligence, benye balibakia bengi tulifanya bamaibobo ndo bengi. Tutabakia Uvira na tutabakia Uvira na tutakaa. Nyinyi ndo mtakuwa bafanyakazi betu ba munyumba, muyue hivyo, nyinyi mtatufanyia kazi ya munyumba kila wakati, tunakuwa tunabategeka, tunabategekaga nyinyi. Hey. Mama we hey. Mtashangaa, mtaregretter na sahi hakuna, hatutakuwa na mpuhwe tena, eti huyu ni mtoto mtoto, eti huyu ni mama, eti huyu ni nani. Juu tuliona nyinyi wote ni wezi, mnaenda kuiba, hata mnaiba makazi yenye haina mavide ya mafanta, mtaiuza wapi? Mavide ya mafanta mtaipeleka wapi? Mnakuwaga tu ba impoli.
Sijui hata Tshisekedi vile baba yao alikuwa anachuruza pizza Uingereza, ndo maana nabo akili yao inakaa Uingereza, habana akili, yani akili yao ni kuangalia tu mataifa. Hakuna, habawezi jipigania, habana kisoda, habana kitu, basoda babo ba maibobo habajui hata akili, habajui hata wako na gouvernement gani. Mungoyele, mtaona mtaona hii keba na retour mama. Hey, chinekeo tutaonana, kitaumana.
Ile ni vrai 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 détermination ambaye Watusi wako nayo. Hii message yenye munacapter kwa hao wamama wa Kinyarwanda Watusi, musichukulie kama ni utani ama ni mambo tu ya maréseaux sociaux. Hapana, pale bana dévoiler vrai vrai détermination biko nayo. Na hii message kama ya hivi inaomba kila Mkongomani, kila mtoto wote wa Grand Kivu, kila mtoto wote wa Sud Kivu, wa Nord Kivu, kila mtoto wote wa Kibembe, wa Kifuliru, Banyindu, sijue Bavira, Barega, tout le monde doit être au courant de ce message. Et on doit, yani tuichukulie au sérieux. Musichukulie aba bamama bakitusi sawa vile mambo ya bujinga na bupumbavu ya aba badada yetu ebi kwenda kufanya manani banasema nini, marando zabo za upumbavu za kutukananaka kuma réseaux sociaux. Unasikia aba batusi, ile njo vrai secret yabo bana. Hii ni message enye inaomba tuichukulie en considération, na hii message kila mtu mwenye unayua kama uko a contact na wazalendo wazee betu bebiko kule kumugini sur terrain kuipartager hii message. Inaomba mu niveau ya société civile yote ya Uvira, Baraka, partout mu Congo, hii message inaomba ifike na même kuifanyia manifestation, inaomba kuifanyia manifestation, kuiandikia mabarua na kuambia population yote ya watoto wa Grand Kivu il faut tujiprépare kuvita kubwa na Batusi. Musichukulie hii message ya aba bamama sawa vile ujinga, sawa vile utani, balikia kufanya bujinga kuma réseaux sociaux. Hapana, hii message ni vrai détermination biko nayo na njo plan biko nayo. So ndugu yangu, merci sana kuweza kutupartager hii message humu na muipartager kwa kila mkongomani wote waki batoto benye shie jeunesse ya jeunesse congolaise, jeunesse ya Grand Kivu. Déjà munasikia manini maqualification déjà yenye balisha tuqualifier, maconnotation yenye balisha tuno, et c'est vrai, unakuta majorité wende ku masomo, ku université, ku collège, benye biko banatia mambo ya buvoyou, majorité utakuta ni batoto ya Bakongomani. Kama alipata kakazi mu McDonald, anaona kama njo mwisho wa maisha ile yake, ya anaona Bulaya, anafika Bulaya, anafika mbinguni. Mais abo bana dévoiler secret yabo na biko déterminé kwa ile, biko déterminé kwa ile. Alors peuple congolais, peuple du Grand Kivu, soyons sérieux, soyons prêts pour affronter et faire une grande guerre avec Batusi.
Ah, ni hatari sana. Umemsikia huyo mama, ni mama wa Kinyamulenge huyo anayejigamba na kuongea maneno hayo. Labda nikwambie kitu ndugu yangu Mkongomani, unajua hata nyoka anapouawa lazima huwa anatikisika, anaogopesha, kitu kama hicho. Na huu ni mwisho wao, na huu ni mwisho wa Wanyamulenge, na huu ni mwisho wa Wanyarwanda, mwisho wa waasi. Kwa hiyo kuna namna fulani ya kutaabika na kuhatahata, na hiyo haitusumbui lolote, kwa kuwa vita yetu sio vita ya maneno na vita ya Kongo sio vita ya kujigamba, bali tunafanya kitu ambacho watu wenyewe wanajua hapa panafanyika kitu. Na uzuri, na shukuru ndugu zangu wa Kongomani kwa kuwa kitu kimoja na kusimama pamoja ili kukamilisha hili swala, hasa tuwapongeze ndugu zetu wazalendo ambao wanazidi kujitolea ili kupambana na haya mambo. Lakini pia kulingana na taarifa zingine ambazo zinazoendelea, Tutakujuza kupitia hapa hapa Mbavu TV Online. Ndio maana kila siku tunakuambia kwamba kama hujaweza kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, basi uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata update zetu na taarifa za kila siku. Na inaelezwa kwamba baadhi ya maeneo mengi sasa hivi, maeneo mengi ambayo yamekaliwa na waasi wameshayaacha. Maeneo mengi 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 ambao walikuwa wamekaliwa na waasi tayari wameshaondoka maeneo hayo. Kwa hiyo kulingana na mambo ambayo yanayoongeleka sasa hivi katika mitandao ya kijamii, habari zinazorushwa, kuna taarifa za kuogofya ndugu zangu. Kwa hiyo lakini habari tulionayo na taarifa kamili ni Mnyamulenge atatoka tu, aende wapi aende wapi, ni lazima apigwe. Akigeuka upande wa kushoto anapigwa, upande wa kulia anapigwa. Kwa hiyo ni mwendo wa kasi tu, kasi kasi haipunguki. Tunaenda kwa kasi ya 4G wanasema hivyo. Sawa, tutakutana kupitia update zingine ambazo tutakazozipandisha kupitia Mbavu TV Online kwa muda huu.